Spotlight.
Kiaje kwa mara ya kwanza mpaka mkaamua sasa okay, we're doing this?
Oh, story bwana ni namna tu nzuri ya kutumia nafikiri hizi social networks kiukweli. Kwa sababu mimi na Madee ujue tulikutana kwenye group la WhatsApp.
Okay.
Yeah, yani kwa mara ya kwanza mimi nakutana na Madee haikuwa ile moja kwa moja hivi, hapana. Tulikutana kwenye group la WhatsApp na kilichotukutanisha ulikuwa ni mpira. Kwa hiyo unaweza ukaona tulikutanisha na kitu chengine kabisa.
Alafu mkaja kufanya biashara nyingine.
Nyingine. Yes, kwa hiyo ilikuwa kwenye group la mashabiki wa Arsenal na mimi nikawa miongoni mwa watu ambao wako pale. Kwa story za hapa na pale. Ah, huyu si Madee huyu, unajua hiyo kama 2016, unajua ni muda mrefu sana umepita. Huyu si Madee huyu. Kwa hiyo wakati ambao watu wanamtazama mule kama shabiki wa Arsenal, mimi nikaanza kumtazama Madee kama fursa.
Oh.
Yaani kwamba mimi muda wowote yani muda wowote mimi unatoboa naye.
Tucheze na fursa.
Kwa hiyo kweli ikaenda enda kidogo na nini, bahati nzuri baada ya muda kidogo nikawa nimetoa wimbo. Nakumbuka wakati huo wimbo ulikuwa unaitwa Maarifa ya Maarifa, nilifanya na Bright wakati huo, nikamtumia ule wimbo. Na nilivyomtumia nikamtumia na description, yani kwamba bwana mimi ni fulani, wimbo unaitwa hivi, mimi najihusisha na hiki, ninatokea eneo fulani na mambo kama hayo, naomba usikilize.
Nafanya hii.
Iwapo nilimwambia kabisa, iwapo utaupenda na ukaona kuna namna yoyote ya kunisaidia, niko tayari. Alafu nikasikilizia milio.
Nasubiri.
Yeah. Kwa hiyo baadaye baadaye akanijibu ngoma kali. Sasa ile ngoma kali, unajua kuna muda ni ile kila mtu anajua kwamba hii ngoma ni kali, yes.
Ngoma ni kali. Okay. What next?
Kwa haikuwa story kubwa. Nikamwambia tu ngoma, una ngoma nyingine? Nikamwambia bado sijarekodi muziki mwingine. Akasema basi wewe ukiwa unarekodi utakuwa unaendelea kunitumia. Kwa from there ndo tukaanza keep in touch. Hiyo 2016. Kwa hiyo nikawa chochote ninachokifanya na hakikisha kinamfikia. Kwa sababu kashaonesha interest za kutaka kuonesha kwamba anataka kukusikia zaidi na kuona vitu vyako.
Kabisa.
Spotlight.